Atakayepata uongozi ataupata kwa haki. Chama cha Mapinduzi kinalinda sana demokrasia. Leo tumeamua kufanya uchaguzi huu na tumekuja sisi watu kutoka wilayani kuja kusimamia kwa sababu ya mizengwe mizengwe tu ya kata yetu ya Makurumla, tunaita kanda maalum. Lakini leo nafikiri tutatimiza ahadi yetu na tutatimiza haki yetu. Tunaelewana jamani? Kwa hivyo mtu atakayeshinda leo ajifahamu yeye ni kiongozi, na mtu aliyoshindwa leo ajifahamu yeye pia ni kiongozi. Chama cha Mapinduzi, unapochaguliwa kiongozi, basi yule amekupisha, lakini yeye yuko chini, lakini anaweza akakusaidia. Na kazi ni kusaidia. Lakini leo yuko Mama Samia Kikwete, mnamwona kila kona anafanya kazi za taifa hili. Kwa hivyo unapopata uongozi, msiende kutengeneza majungu, mkatengeneza ugomvi na wale walioshindwa au wale walioshinda. Tukiwa pamoja ndio tutakijenga chama chetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Leo tarehe 4 Jumamosi tuna uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya matawi, lakini kwa sisi tawi la Mianzini tumejipanga vizuri kabisa kuhakikisha kuchagua viongozi watakaodumu kwa kipindi cha miaka 5 ijayo kutoka leo tarehe 4 mwezi wa 6 2022 mpaka 2027. Kwa maana tumejipanga na tawi letu halina matatizo yoyote, tuko vizuri, hakuna shida, hakuna mbambamba. Mmejisemea vijana sasa hivi, yani tuko burudani kabisa Mianzini. Ni tawi la mfano nadhani kwenye kata ya Makurumla na inawezekana hata wilaya ya Ubungo kwa ujumla.
Asante. Ubungo yetu.
Fahari yetu, fahari yetu, Ubungo yetu.